Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo kwenye eneo la tukio ambayo imetokea ajali katika eneo hili la Mwananchi Tabata jijini Dar es Salaam. Hii ni barabara ya Mandela Road kama unavyoona nyuma yangu ni aina ya gari ambayo inafanya ruti zake kutoka Mbagala kwenda Ubungo. Imegongwa na Previs, ni gari ndogo ambayo ile kule kwenye mtaro kama unavyoiona, ambayo ilikuwa nyuma kutokana na mwendo kasi. Alikuwa anajaribu kuikwepa gari hii kubwa, lakini akashindwa. Inadaiwa kwamba alikuwa amelewa dereva wa gari ile ndogo, na hatimaye akagonga gari hii kubwa na kuingia kwenye mtaro. Tuzungumze na mashuhuda ambao wameona ajali hii, pia tujaribu kumtafuta na dereva tusikie ili kipi ambacho atazungumza kuhusiana na ajali hii ambayo imetokea hapa. Nawaje?
Sasa vipi bwana?
Pole sana.
Asante bwana.
Bana, mazingira ya hii ajali ilikuwaje?
Ajali mimi kwa line ya kulia ya kushoto tuseme, na huyu jamaa alikuwa line ya kulia. Maana fika hapa kanigonga nyuma afu kapoteza mwelekeo, kagonga kule, kaenda pale, kaingia mtaroni.
Unadhani labda sababisha nini haswa?
Hasa ni spidi kali.
Spidi kali.
Eh. Na yeye mwenyewe pia amelewa vile vile.
Hakuna mtu yote ambaye ameumia kwenye
Hamna mtu yote aliumia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alisef.
Kinachofanyika hapa, huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana wanahusika hapa, akifungua gari hii ambayo inaonekana kupinduka. Bana,
Haijaloki hiyo. Huyo hapo ndio. Jamaa yako.
Sogea pembeni.
Eh? Eh?
Naomba usogee pembeni kidogo.
Wapi?
Unataka usogee pembeni.
Mimi? Cha msingi unataka upige simu jamaa yako yoyote aje.
Bana,
Umesikia? Eh.
pole sana. Tunaweza tukazungumza.
Hatuwezi kuzungumza chochote.
Eh?
Naitwa Jafeti.
Unazungumziaje hii ajali? Pengine mazingira gani ambayo ilitokea kwenye hii ajali?
Mazingira ni huyu mwenye gari ndogo alikuwepo nyuma. Alikuwa yuko spidi sana, lakini inavyoonekana amelewa. Kwa hiyo amekuja amepiga nyuma ile gari icha. Ile icha hiyo ndogo, hiyo kubwa amepiga akayumba, alivyoyumba akaenda akapiga kule akarudi huku ikamrudisha. Kwa hiyo alivyoruka ile bounce kawa kama amepotea mwelekeo akaingia mtaroni. Lakini kimsingi amelewa yani.
Anaonekana amelewa.
Amelewa kabisa. Hata ukimuona angalia yuko tungi mbaya yani. Kwa hiyo nadhani pombe na ndio unaambia kwamba ukiwa umelewa utakiwa uendesha vyombo vya moto kwa sababu unakuwa na mambo mengi kichwani.
Kuna mtu yote ambaye anaonekana ameumia kwenye gari?
Hamna jamii, alikuwa peke yake. Alikuwa peke yake, katoka kwenye gari kwa mzima na hajajeruhika hata kidogo.
Mtazamaji wa MCL Digital, ajali hii inaonekana kidogo taratibu wa magari kupita kwenye njia hii ambayo kikawaida hupita magari mawili inaonekana kubadilika. Hakuna alama yoyote ambayo imewekwa kuashiria kwamba kuna kitu ambacho kimetokea hapa zaidi ya magari yenyewe kujiongoza, kwa maana ya mazingira haya yanapotokea wao kuamua kutumia eneo hili moja.